Bunge la Ethiopia Jumanne limepiga kura ya kusitishwa mapema hali ya hatari ya miezi 6, hatua ambayo ni ishara kwamba mzozo wa umwagaji damu kati ya serikali na vikosi vya waasi wa Tigray unaweza kumalizika. Uamuzi wa bunge la Ethiopia utaanza kutekelezwa mara moja. Ethiopia ilitangaza hali ya hatari mwezi Novemba mwaka jana baada ya vikosi vya wapiganaji wa Tigray kuvamia maeneo zaidi ya Ethiopia na kutishia mji mkuu wa nchi hiyo, Addis Ababa. Hata hivyo, jeshi la serikali mwezi Desemba mwaka jana liliwarudisha nyuma wapiganaji wa Tigray, ingawa mapigano yanaendelea katika eneo la Afar na Tigray ambako mamilioni ya raia wanaotegemea msaada wamesalia bila ya msaada wa chakula tangu katikati ya mwezi Desemba. Juhudi za kusitisha vita katika taifa hilo la pili kwa ukubwa barani Afrika kwa kiasi kikubwa zimekumbwa na mkwamo, na wanadiplomasia wanaopatanisha kati ya pande hizo mbili wana matumaini finyu ya kupatikana maendeleo baada ya tangazo la kuondolewa hali ya hatari. Hali hiyo ya hatari nchini Ethiopia iliipa serikali mamlaka ya kuwatia nguvuni raia bila ya kuwafungulia mashtaka na kupekua nyumba bila kibali. Uamuzi wa bunge la Ethiopia wa kuondoa hali ya hatari umechukuliwa wiki 3 baada ya kuidhinishwa na baraza la mawaziri. Tathmini iliyofanywa na Umoja wa Mataifa UN inaonyesha kwamba watu milioni 4.6 ambao ni asilimia 83 kwenye jimbo la Tigray hawana uhakika wa kupata chakula, na watu wapatao milioni 2 kati ya hao wamo katika hatari kubwa zaidi ya kukumbwa na baa la njaa. Kwingineko, taarifa za vyombo vya habari za mapema Jumanne tarehe 15 Februari mwaka 2022 zimesema wanajeshi wa Urusi waliokuwa wamekita kambi karibu na mipaka ya Ukraine wameanza kuondoka na kurejea makambini kwao. Hatua hii ya kuanza kuwaondoa wanajeshi hao huenda ikapunguza kile kitisho cha awali cha Urusi kuivamia Ukraine baada ya kupeleka maelfu ya wanajeshi wake katika mipaka ya Ukraine na kuibua mvutano mkali kati yake na mataifa ya Magharibi. Kulingana na msemaji wa Wizara ya Ulinzi aliyenukuliwa na mashirika ya habari ya Urusi, baadhi ya wanajeshi waliokuwa katika maeneo ya kijeshi yaliyopo kusini na magharibi wameanza kuondoka na kurejea makambini. Ikumbukwe kwamba Urusi iliwapeleka wanajeshi takriban 100,000 karibu na mipaka ya Ukraine na kuibua kitisho hicho cha uvamizi kilichochochewa na mzozo wa kijeshi kati yake na Belarus, hatua iliyomaanisha Ukraine ilikuwa imezingirwa kijeshi na Urusi. Maafisa wa Magharibi wanathibitisha kwamba hatua hii ya Moscow ya kupunguza wanajeshi wake itapunguza pia wasiwasi uliosambaa wa vita vikubwa barani Ulaya uliodumu kwa wiki kadhaa sasa. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.